Rapper Jay Z ni businessman always, kila kitu kwake ni pesa. Mwishoni mwa mwaka jana kulikuwa na fununu juu ya rapper huyu kutaka kuuza mtandao wake wa mauzo ya kimuziki wa Tidal ambao amekuwa mmiliki tangu mwaka 2015 na kuingia kwenye ushindani na Spotify pamoja na Apple. Fununu hizi zilizuka kuwa huenda akauza mtandao huo kwa CEO wa Twitter Bwana Jack Dorsey, lakini haikuwa hivyo. Na mwezi Februari wawili hawa wakatangaza kuwa wameungana kwa pamoja na kuweka pesa Bitcoin ili kuisaidia kampuni hiyo upande wa masoko Afrika. Haikuishia hapo hapo, mwezi huo wa Februari rapper Jay Z akatangaza major deal la kuuza hisa za kinywaji chake cha Ace of Spades kwenda kwenye kampuni ya Kifaransa Moet Hennessy na kukadiriwa kuingiza dola milioni 300 kwenye dili hilo. Kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2018 rapper Jay Z hakuwahi kuutumia mtandao wa kijamii wa Twitter na kutweet chochote, na wengi walidhani kuwa huenda rapper huyu hautumii mtandao huo. Rapa huyu kupitia Twitter anatumia jina la S_C_, lakini ameamua kulibadili na kuwa SC kidoti, kisha ametweet kwa kutangaza dili lenye thamani ya dola milioni 297 kwa Tidal kuingia ubia na kampuni ya Square Inc ambayo ipo chini ya CEO wa Twitter Bwana Jack Dorsey. Jay Z alitweet hivi: nilisema tangu mwanzo kuwa Tidal ulikuwa ni mtandao ambao ni zaidi ya kustream muziki. Umekuwa mtandao ambao unawasaidia wasanii kwa kiasi kikubwa kwa muda sasa. Kisha kaendelea, wasanii wanahitaji mazingira mazuri zaidi kuwawezesha kwenye ubunifu wao. Katika mazungumzo yetu na Tidal amenifanya nifikirie kuhusu future yake, na ubia huu unanifanya niwe mwenye furaha sana kwa kuwa kwenye board ya Square Inc. Umoja wetu huu utaibadilisha game la muziki na nitazidi kuangalia mbele zaidi katika kila kurasa. Kisha Jack Dorsey akaja kutweet na kusema ushirikiano huu utatengeneza njia nyingine ya kuwasaidia wasanii na ili inawezekana kupitia ushirikiano wao. Nilikuwa najua mengi tangu mwanzo kuhusu mtandao wa Tidal na sasa utaendelea kuwa mtandao bora wa muziki, wasanii na tamaduni. Another major deal kutokea kwa Jay Z kwenye career yake ya kimuziki. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man, Jacob Medekzedek.